Watu wa Mungu, karibuni katika kipindi chetu. Tutaanza majira ya Krismas, lakini ili kuunganisha vizuri lazima nianzie pale ambapo niliachia kwenye jambo la majilio. Kwa hiyo hapa mwanzoni naomba tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umetupa nafasi tena ya kuwa na kipindi hiki siku ya leo. Naomba Mungu kwa neema yako umjalie kila anayesikiliza apate kufunguliwa mambo yale ambayo hakuyaelewa huko nyuma, na ukitumia kipindi hiki kuboresha na kuimarisha imani zetu. Asante Mungu kwamba unatupatia fursa ya kila aina. Utuwezeshe kukutumikia kwa uaminifu nyakati zetu kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, kwa kufuata mwaka wa kanisa kama ilivyokuwa awali, majira ya kuzaliwa kwa Yesu hayakuwepo. Maana majira ya majilio yalikuwa yanaanza mwishoni mwa mwezi Novemba au mwanzoni mwa mwezi Desemba, na yalikwenda hadi Epifania kama nilivyosema kwenye vipindi vya mwanzo, siku ambayo kanisa la Mashariki hadi leo hii linashikilia kwamba ndio Christmas kwao. Haielezwi kwa nini tukio hili halikuwepo. Inawezekana walishikilia na walielewa kuwa kwa kuwa Yesu ni Mungu hawezi kuzaliwa. Na kama hii ndiyo sababu, basi walikuwa sahihi, maana kwa mujibu wa Yohana 1, Yesu alikuwepo tangu mwanzo. Hiki ambacho kinasherekewa katika sikukuu ya Krismasi kimsingi sio kuzaliwa kwa Yesu, bali ni kutokea kwake ulimwenguni akiwa katika mwili wa binadamu. Nasema hivi ili kutenganisha na kitu kinachozaliwa kama matokeo ya mbegu toka kiumbe wa kiume ikiungana na yai la kiumbe wa kike. Na kama ningekuwa natumia lugha ile ya mchungaji Gana anayetumia kule Kenya, angesema kwamba ni matokeo ya ile furaha ya wawili wa jinsia tofauti. Na kama ndio siku zenyewe, basi jambo moja linatokea. Na mara nyingi muunganiko huo ukiisha kurutubishwa na kutimiza siku za kutokea duniani, huwa tunasema huo ndio mwanzo wake. Ndio maana tukiulizana hapa una miaka mingapi au nina umri gani, kinachozingatiwa ni lini nilitokea duniani. Huo ndio mwanzo wangu unaoanza kwa kuzaliwa. Lakini hii sio sawa kwa Yesu. Maana yake hata sherehe zetu, nafikiri ingekuwa vema tuzungumze habari ya kufanyika mwili au kutokea ulimwenguni katika mwili. Maana yake Yesu hana mwanzo, na nafikiri hili ni jukumu letu sasa, watu wenye dhamana katika taasisi, lakini pia ambao Mungu kwa neema moja au nyingine ametubariki na kutufanya tusome hapa na pale. Tunapojua ukweli tusinyamaze nao wenyewe, na saa nyingine tusiwauzie watu ukweli. Tufanye kile ambacho Mungu ametupatia. Kwa hiyo tupembue. Hata hivyo tumshukuru Mungu kwamba tukio hili lipo, tunalo na linasherekewa. Kwa kufuata historia ya kanisa inayotueleza, tukio la kuzaliwa kwa Yesu lilianza kupewa nafasi kipindi cha Papa Julius wa kwanza aliyekuwa papa kuanzia tarehe 6 mwezi Februari mwaka 337 hadi kifo chake tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 352. Papa huyu baada ya kuona watu wanaabudu miungu wakati yeye aliye Mungu halisi haabudiwi katika uhalisia wake, aliweka utaratibu wa kuwa na siku maalum ya kukumbuka tukio la kuzaliwa kwa Yesu. Nitarudi kwa habari kamili siku za huko mbeleni, lakini napenda kulisema jambo hili sasa. Jamii au taasisi inapokuwa na kiongozi anayejua kusoma nyakati na kuzitafsiri kiroho huwa inakuwa msaada mkubwa sana kwa jamii husika. Lakini jambo hili linahitaji ujasiri na hekima, maana anaweza kuipeleka jamii kusiko kama anatumia ujasiri bila hekima na kama jambo hilo halifai, na anaweza kuisaidia jamii kama jambo hilo ni zuri. Historia inayo mifano ya aina hiyo. Sauli kwa mfano alikuwa mwoga, akaipeleka Israeli kwenye uhasama wa kudumu na Waamaleki. Alipoambiwa akaue Waamaleki wote, na alafu yeye kwa kuona watu wanataka hiki na kile akawaridhisha watu, akamwasi Mungu. Daudi alikuwa jasiri kwa habari ya kuhesabia watu ili aone ni mashujaa wangapi wamemsaidia katika vita, akisahau ya kwamba ni Mungu ndiye aliyemsaidia. Kwa hiyo kwa maana hiyo alifanya huo uchizi, na mwisho wa siku akaiingiza nchi nzima kwenye tauni, maana watu walipigwa maelfu na kufa. Lakini hapa tunaona Papa Julius wa kwanza akifanya jambo la maana, kuiondoa jamii kutoka kwenye kuabudu miungu ya jua na kuifanya imwabudu yeye aliye nuru kweli. Hapa viongozi wenye dhamana kwenye taasisi zenu mnapewa maswali mengi tu, muone mnafanyeje huko kwenu. Mnaiga njia ya Sauli ya kuogopa kufanya mambo? Mnaiga njia ya Daudi ya kuwa na ujasiri hata katika mambo ya ovyo? Au mnaiga njia ya Papa Julius wa kwanza? Najua hapa kutatokea maswali ya kumbe tarehe sahihi ya kuzaliwa ya Yesu ni ipi kama tunasherekea hivyo. Jambo hili ni zuri kulitafakari na kuliuliza, lakini hata kama tukijua kuwa Yesu alizaliwa mwezi Septemba kama ambavyo wengi wanasema, ufahamu huo hauwezi kutubadilisha imani yetu kwa Bwana, maana imani yetu haipo katika siku, bali katika mhusika wa tukio lenyewe, hasa tukifahamu sababu ya yeye kuchukua mwili. Baadhi ya manabii katika Agano la Kale walitabiri ujio wake, lakini katika kutabiri kwao walionesha kuwa atazaliwa, ila hawakusema wazi juu ya uwepo wake kabla ya kuzaliwa. Vitabu vya Agano Jipya vinasema juu ya hili. Luka kwa mfano anaeleza kuwa ujauzito wa Mariamu ulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hapa kuna watu wameendelea kujiuliza kuwa kwa nini Mariamu anaendelea kuitwa bikira hata baada ya kumzaa mtoto? Hayo mtajadiliana huko mkipata fursa ya kufanya hivyo, lakini wakati anapata ujauzito, kwa kweli huyu binti alikuwa amejitunza, alikuwa bikira bado. Yohana anaonesha mambo vizuri. Uzuri mwingine ni kwamba somo la mahubiri la Krismasi kwa baadhi ya miaka kwa mujibu wa kalenda ambayo dhehebu langu linatumia ni kutoka Yohana. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kusema habari kamili ifikapo wakati karibu na Krismasi. Nitakuwa na masomo mawili yatumikayo, naam hata matatu: Isaya sura ya 9, Luka sura ya 2 na Yohana sura ya 1. Lakini sasa ninasema kwa ufupi kwamba Yohana anaonesha kuwa Yesu alikuwepo hata kabla ya ulimwengu huu kuumbwa. Hatuambiwi mwanzo wake, maana yeye ni Mungu na hakuna mahali tunapoambiwa nani aliyemuumba Mungu au mwanzo wa Mungu ni upi. Mungu huyu ambaye mwanzo wake hatujui, alipoona wanadamu tumeanguka katika dhambi, kwa ajili ya wokovu wetu alifanyika mwili katika mwana wake Yesu Kristo. Luka 1:35 analieleza kuwa Roho alimshukia Mariamu na hivyo Mariamu akapata ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ujauzito huo ulikuwa na wakati ulipotimia mtoto anazaliwa na kuishi pamoja na wenzetu walioishi wakati ule. Walimuona na waliomuona wakabahatika kushuhudia kuwa alikuwa wa pekee. Waliposimulia na baadhi ya masimulizi yao yanaonyesha kwamba alikuwa na utofauti mkubwa. Nimewahi kukusanya hadithi nyingi za utoto wake. Ukibahatika kuzisikia utazishangaa. Kwa mfano, moja inasema kwamba majirani kule Nazareti kila walipokuwa wanajisikia vibaya au kuchoka, Walikuwa na tabia ya kusema, hebu twende tukamwangalie mtoto wa Mariamu. Kila walipomwangalia mtoto yule, ile hali ya kujisikia vibaya au uchovu wao ulitoweka mara moja. Kwa hiyo Yesu asemapo, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wale wanaomwendea wanapata pumziko la kweli. Ikiwa hujapata nafasi ya kumwendea bado, nenda, atakupumzisha. Haijalishi unachoshwa na kitu gani, maisha ya familia, ya kuwa mpweke, shida ya uchumi, sijui nana na kuburuza wapi. Yaani kila kinachokuchosha ukienda nacho kwa Yesu, mambo yako yatatulia. Kesho au wakati nikipata nafasi, nitarudi tena kuonesha habari za Krismasi ilikuwaje kuwa moja ya siku kuu kubwa katika kanisa. Lakini kwa sasa tuishie hapa na Bwana atubariki. Amen.